Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
No hate, Kwa majina naitwa Dr.
No fear.
Maryrose Kavula Majinge, ni mwanachama wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni machinga, na hiyo ndio ilionileta hapa kwa kweli. Niliposikia kuna shughuli ya Chadema hii Machinga Family. Na mimi nimeguswa na hilo, sio jingine jingine, kwa sababu tunajua kama Chadema tuko nchi nzima, lakini kwa hii nafasi ya umachinga ndio ilonisukuma, kwa sababu na mimi ni mjasiriamali mdogo. Nafikiri baadhi yenu mlishaona vitabu vyangu vya ujasiriamali, lakini pia nimekuwa nikifanya semina mbalimbali na wajasiriamali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuza ujasiriamali katika taifa letu. Labda leo nitawauliza, hivi mlishawahi kujiuliza alioanzisha elimu alipata wapi elimu? Si tunakaa tu elimu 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 elimu. Hivi alioanzisha yule kabla ya elimu kuanza, alioanzisha elimu yeye alipata wapi elimu? People's Mjiulize swali, lakini nitawaambia kwa sababu mimi ni daktari wa maendeleo ya binadamu.
Power.
Alioanzisha elimu alikuwa mjasiriamali kama sisi. Mpo jamani? Kwa sababu ndani ya ujasiriamali kuna tabia ya ubunifu. Mpo ndugu zangu? Kwa hiyo ndio maana mimi nasikia fahari kuwa na nyinyi, na nilivyosikia kwa kweli sasa hivi na majukumu mengi ya kitaifa, si mmesikia jamani, nimetia nia eh? Najua hapa nimetia nia. Lazima mjue, maana ndio wanafamilia wenzangu, lakini kwenye upande wa machinga zaidi. Leo sijaja kichama, nimekuja kimachinga zaidi. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo nimesema mkae mjitafakari, tutaongea zaidi wakati mwingine. Najua ndo mmeanza, mna majukumu mengi kama mimi. Mimi nimewambia nimetia nia kugombea nafasi ya uraisi.
Yes.
Kuna elimu iliyo rasmi na elimu isiyo rasmi. Walioleta elimu rasmi ni wale walio na elimu isiyo rasmi. People's Tutaongea zaidi mengi, lakini ni mimi kwa kweli kwa nafasi yangu nataka nisimamie uimara wa watu, na katika hilo wajasiriamali tutasimamia taifa letu kuhakikisha, unajua wanasema hivi, kazi ni nini?
Power.
Ni uhai, au mmesahau jamani? Kazi ni nini?
Uhai.
Mwanadamu hawezi kuishi akaishi na uhai unaosemekana uhai kama hana kazi. Mpo hapo makamanda? Mpo? Sasa majibu tunayo sisi wajasiriamali, majibu tunayo sisi wamachinga. Yaani mimi ninaongozeni kwa sababu nimetoka kwenu, si ndio jamani? Majibu tunayo sisi ambayo tunatokana na ubunifu. Majibu tunayo sisi tulioileta elimu, kwa sababu elimu rasmi imeletwa na watu wenye elimu wasio rasmi. Kwa hiyo msijisikie unyonge, na mimi nimesimama mbele yenu na nitaendelea kwenda kuomba dhamana ya chama, tulisimamie taifa katika haya mambo ya msingi, kubwa sana likiwa elimu, lakini na zaidi ikiwemo ujasiriamali, kwa sababu bila kazi hakuna uhai. Kwa kuwa tumeumbwa kuishi, sio kuishiishi ndugu zangu. Sasa ukiwa huna elimu utaishi kweli? Lakini je, zaidi ya yote, kwa sababu hakuna ambaye anaishi bila elimu, labda niwakumbushe, lakini kuna kitu kinaitwa kazi. Bila kazi hakuna uzima, bila kazi hakuna maisha. Kwa hiyo tuna majibu ya kutafuta kazi kwa Watanzania wote.
Na kwa kusimamia ujasiriamali. People's power. No hate,
no fear.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.